Nataka kusema ya kwamba bado hata tukiwa hapa mahali panaitwa naitwaje hapa?
Sheria.
Seriariat.
Eh.
Sasa Seriariat hii nilipata kwamba ni mumea, nilipewa wako kambego kalikuwa kana test kama ndimu.
Eh.
Nasema kwamba ni dawa, ndio hiyo jina ikakuja. Tukiwa hapa bado sisi tunaendelea na huduma zetu za Injili. Tunaona tunaendelea kujifulia nguo hapa na hapa bado. Unasemaje ndugu Dennis?
Nilikuwa na swali.
Eh.
Na hii swali imekuwa ikinisumbua sana.
Eh.
Kwa sababu katika Ukristo tunajaribu kuwa wenye haki. Na kuna fungu ambalo tulisoma inasema don't be overly righteous. Why destroy yourself? Kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri 7 nafikiria.
Mhubiri ya.
Fungu lake la 16. Ndio inasema hiyo. Hebu soma tusikie. Tusikie vile nasema ndio tuone sasa ni mambo gani hiyo inaendelea.
Ni Mhubiri 7 fungu lake ni 16. Inasema usiwe na haki kupita kiasi.
Usiwe na haki kupita nini?
Kiasi.
Kiasi.
Wala usijiongezee hekima mno. Kwani kujiangamiza mwenyewe.
Sasa wewe ulikuwa unasema kulingana unahoji aje? Mungu anasema ya kwamba tusiwe wenye haki.
Nilikuwa na hoji. Ya, nilikuwa nafikiria Mungu anasema tusikuwe overly righteous.
Unafikiria aje? Sio ulikuwa unafikiria, sio unafikiria sasa. Tusiwe wenye haki sana, si namna hiyo.
Namna hiyo sasa.
Hebu soma kitabu cha Mathayo 6 fungu la 30 na ngapi? 33. Tusikie kwanza ndio tuingie katika kujibu swali lako.
33. Hiyo inasema
Kwanza umesema ya kwamba maandiko yamesema ya kwamba tusiwe na wenye haki sana. Sasa soma tusikie vile Yesu mwenyewe
bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kwa hivyo ni kitu gani inakuja kwanza? Kabla hujakula, kabla hujaenda shambani, kabla hujaenda shule, kabla hujafanya kitu chochote, ni kitu gani inakuja kwanza?
Ufalme wa mbinguni.
Rudia andiko.
Inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Na haki yake. Kwa hivyo kinachotangulia katika maisha ya mwanadamu yoyote aliye hai mwenye anaenda mbinguni ni nini?
Ni kutafuta
Si ni kutafuta nini? Haki,
na ufalme wa mbinguni.
haki yake na ufalme wa mbingu. Si ndio hiyo? Ndio nafaa kutafuta kwanza. Halafu endelea kusoma mstari wa pili.
Na hayo yote mtazidishiwa.
Sasa baada ya kutafuta ni kitu gani inakuja mara ya pili? Si ni haya tunatafuta sasa katika dunia. Lakini ukiangalia katika dunia ni kitu gani tunatafuta kwanza? Si ni haya tunazidishiwa.
Tunatafuta
Ndio sababu unaona hata tukiwa hapa tukielezea watu kuhusu mambo ya Mungu, wengi hata hawana haja. Wanaacha na shughuli zao, ukiangalia pale shambani huko wanaendelea kupanda. Hata wengine hawataki kusikiza, wanashindwa hawa sasa, sababu mikutano kama hii hapa kwa misitu haifanyika. Wanashangaa sasa hii ni kitu gani inaendelea? Sababu hawajaelewa. Sasa kitu cha kwanza kulingana na hojiano lako, kulingana na hilo fungu umesoma, eti umesoma imesema kwamba usitafute haki. Hiyo sasa imaanishi, hebu ingia katika hiyo Mhubiri 7 hiyo 16. Haimaanishi kuhusu haki ya wokovu, ni katika haki ya maendeleo ya dunia hii, kutafuta sana ama kukosa sana. Hebu anzia fungu la 14 sasa usikie vile nasema.
Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri.
Siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya. Kwa hivyo sasa Mungu amesema ya kwamba utakapofanikiwa mtu anafanya nini?
Unafurahi.
Si unafurahi? Lakini ukipata na mabaya, si unaanza kufikiri na kumwambia Mungu sasa mbona haya yamenipata? Na hiyo sasa ni mapenzi ya Mungu ama ni mapenzi yako? Si wewe ndio umeona vibaya? Sasa ndio anaendelea kusema aje kwenda chini. Ama kabla uendelee, hebu soma sasa vile Mungu anataka tukiwa katika mambo yote mabaya na mema tufanye nini?
Akasema
Hebu soma Wathesalonike wa kwanza 5 fungu lake la 18. Tusikie vile Mungu anatuangazia tufanye sisi tukiwa katika hali ya haki na kutenda na tukiwa hai. Tunapopitia mema na mabaya, nataka tufanye aje?
Wathesalonike wa kwanza,
5 sasa fungu la 18.
Biblia ikasema shukuru kwa kila jambo,
Kwa hivyo Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo. Maana ya kila jambo ni nini?
maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Swali, maana ya kabla uendelee, maana ya kila jambo ni nini?
Kila jambo
Ikiwa chema, si ni jambo? Ikiwa baya, si ni jambo?
likiwa baya ni jambo.
Kwa hivyo Mungu anamaanisha ukifiwa na mtu wako wa karibu ufanye nini?
Ushukuru.
Ushukuru. Ukilala njaa ufanye nini?
Ushukuru.
Ukiwa navyo ufanye nini?
Ushukuru.
Ndio sababu soma mstari mwingine sasa ikiwa umeelewa hivi.
Mhubiri
Hapana, endelea hiyo Wathesalonike, kuna mstari uliacha hapo.
inasema Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu.
Yesu.
Tuko pamoja? Kwa hivyo mtu ukipatwa na mabaya ufanye nini?
Ushukuru.
Ushukuru. Na sasa unaposhukuru ni kitu gani na kufunza katika kushukuru? Hebu soma kitabu cha Yakobo 1 fungu la 2 na la 3. Uone faida ya kushukuru.
Yakobo
1 fungu la 2 na la 3 hapo nafikiria.
Ikasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu,
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha
tupu
tupu mkipita
mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Katika majaribu mbalimbali. Si namna hiyo? Kwa hivyo Mungu amesema ukianguka katika majaribu ufanye nini?
Shukuru.
Lakini unapopita katika majaribu wewe unafanya nini?
Unaanza kufikiria kuwaza.
Unaanza kufikiria na kuwaza vibaya kwa Mungu amenikosea. Unajua ukifikiria Mungu anafurahi ama anakasirika?
Afurahi.
Hebu soma kitabu cha Hesabu 11 mstari wa kwanza uone. Unaponungunika ujue ni kwa nini watu wengi wamekufa.
11
Mstari wa kwanza.
Nasema
Unajua inaendelea kujenga ile hoja ya ile wako hicho kitabu tumesoma katika Mhubiri 7 fungu la 16 ulisoma sasa nikakwambia wasi 14.
Biblia inasema kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago.
Si unaona sasa Mungu alifurahi waliponungunika.
Hapana.
Kwa hivyo hao wanaonungunika kama sasa nakumbuka kuna bahati moja. Msichana fulani mama yake aligonjeka sana akakufa. Tukakutana na yeye kumwambia mambo ya Mungu, akaniambia sitaki kusikia hata mambo ya Mungu. Mungu angekuwa mama yangu angekufa. Sasa unajua hilo ni wazo la ujinga na kutoelewa maandiko. Hapo sasa umfurahishi Mungu. Mungu ananungunika na yaani ukinungunika Mungu afanya nini? Anakasirika na anakuangamiza. Tunaona watu waliangamizwa. Ndio sasa anatuambia tukipita katika shida, sababu Mungu anatufahamu vizuri na anatuelewa. Tufurahie katika shida hizo. Na ukifurahia sana ni kitu gani inaendelea kwenda chini na kufunza nini? Hiyo katika kitabu hicho. Hiyo fungu la 3. Hapana, turudi katika Yakobo, nilikuwa najenga hilo fungu uelewe. Uelewe.
Kwa Yakobo.
Musa ameenda nyuma sana.
Kwa Yakobo.
Yakobo 1 soma fungu la 3, nilikuwa nimesoma 2.
Oh. Ikasema hivi. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa,
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwenu
kwa imani yenu huleta saburi.
Huleta nini?
Saburi.
Saburi. Unapoimba saburi, si unamtukuza Mungu? Si Mungu anafurahia? Hata ukiwa mgonjwa mtu aanze kukuimbia, ama kama sasa vile anafanya hii kazi ngumu, ningekuwa na redio hapa yenye inaniimbia nyimbo tamu tamu, nitachoka?
Hapana.
Si unafurahi? Sasa hii inakukumbusha saburi. Kwa hivyo mateso ni mazuri kwa kukuandaa katika ufalme. Sasa rudi katika kile kitabu cha Mhubiri 7. Hiyo nimejenga fungu la 14 ndio uone ya kwamba kile Mungu alikuwa anasema sio kwamba kuwa mwenye haki sana katika neno, ni kuwa mwenye haki katika vitu gani. Soma hiyo sasa kwenda chini. Anza sasa hilo fungu la 14 sababu nilikuwa nalielezea vizuri na limeeleweka.
Biblia ikaendelea kusema, Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote.
Unasoma hiyo gani?
Mhubiri 7:14. Naendelea na fungu.
Na anza penyewe, Itakuja vizuri sababu tulikuwa tunaelezea.
Okay. Siku ya kufanikiwa ufurahi.
Siku ya kufanikiwa ufanye nini?
Ufurahi.
Furahi.
Na siku ya mabaya ufikiri.
Na siku ya mabaya ufikiri.
Mungu ameifanya hilo moja kwenda sambamba.
Mungu ameifanya hilo moja kwenda sambamba. Yaani ya kicha mabaya na kicha mema, Mungu ndiye amefanya hivyo. Tuko pamoja? Ndio sababu hata ukiangalia hizi vidole asilingani. Uliona sana juzi mvua ilinyeshewa pale penye tulikuwa tukifanya ujumbe. Tukanyesewa mpaka tukaloa maji. Na vile hapa mahali tunatembea ni mbali. Tukatembea matope mpaka sasa tukashindwa kuinua viatu. Hata wala akina mama tulikuwa na wao walitembea karibu masaa 2 ndio kufika hapa, sababu ni mbali sana tunaenda mkutano. Sasa hiyo tulishukuru Mungu kwa sababu hiyo. Tuliteseka sana. Si jana uliona kwamba kulikuwa kumenyesha? Leo kumepambazuka vizuri, hatujui tena kutanyesha. Kwa hivyo ikiwa hali hii tunafurahi na ile nyingine tunafaa kufanya nini? Kufurahi. Ni Mungu amekubali atendeke hivyo. Endelea kusoma.
Ikaendelea kusema hivi, Ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Mafumbo ya maisha. 15. Mambo haya yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu. Yuko mwenye haki apoteaye katika haki.
Sasa ndio nataka uangalie hapo. Kuna mwenye haki anayepotea katika nini?
Haki yake.
Katika haki yake.
Yuko na mtu mwovu azidishiaye maisha yake katika udhalimu wake.
Yuko na mtu mwovu Azidishiaye maisha yake katika udhalimu wake. Si unaona sasa ukiwa hivi, yaani ikawa sisi tukiwa hivi tunafanya kazi ya Mungu usiku na mchana kwa vichaka, hata mahali tuko hapa watu hawaingii. Sisi tuko hapo, unaona vile tunahangaika kwa mitambo, kuhangaika kukula, kuhangaika kulala, kuhangaika kufanya kazi ngumu tunafanya. Tena tunataka kwenda kuzuru watu, unaona mpaka usiku hatulali, tunafanya huduma mpaka usiku. Kama leo tulilala saa 7:30 kufanya huduma. Sasa hiyo tukienda kuhangaika katika hali hiyo, watu wanaona ya kwamba tunastahili kufanya nini? Kubarikiwa sana. Kwa hivyo sasa huyu akisema katika usiwe kwamba you are so righteous, ni katika kutafuta, yaani upate vingi kuliko wengine, ama upate vichache kuliko wengine.
Wengine.
Unafaa kuwa pale katikati na usinungunike wakati hujapata ama wakati umepata. Ilikuwa inamaanisha hivyo, sio kwamba righteous katika neno. Endelea kusoma sasa usikie muktadha wake.
Ikaendelea kusema, usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno.
Si unaona hiyo sasa, ukijiongezea hekima ni ya kutafuta.
Kutafuta.
Si unaona kama sasa tukiwa hapa kuna vile vitu ambavyo tumekosa. Kama sasa tuko hapa tunataka kutafuta shamba ya hawa watu tumepata hapa waende kupata mahali penye wataabudia, sababu kanisa la Kiadventista liko hapa, it's more than 20 kilometers away. Hao watu hawako. Kanisa la Waadventista hapa katika misitu ya Dorobo hapa, Wasamburu hao wako hapa, haijulikani. Sasa ndio tunaenda kutafuta tutapata aje hii pesa karibu shilingi 120,000 ili ya kwamba hawa watu wapate sehemu vile tumewaandaa, wakibatizwa waendelee kupata ili neno. Sasa ndiye anasema ya kwamba tukiendelea katika hali hiyo, tusiendelee kuhangaika na kujisumbua, sababu hii kazi ni ya Bwana.
Na Bwana.
Mungu anagusa mtu mmoja na anatenda hicho kitendo na kazi inafanya nini? Inaendelea. Kwa hivyo sasa hapo Solomoni yeye alikuwa na mali, akaona ya kwamba amekuwa na mali na wengine hawana, lakini wote wanakufa. Ndio sasa anahimiza watu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Usiwe kwamba wewe umejitakasa sana katika kutafuta zaidi ya vile Mungu amefanya nini? Amesema. Endelea kusoma.
Ikaendelea kusema hivi, wala usijiongezee hekima mno. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe?
Mwenyewe kwenda chini nasema kwa nini ukufe kabla?
Nasema usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Si unaona hiyo? Sasa hiyo Mungu anataka kiasi ya kila kitu. That's what we call the temperance ya mambo yote, yaani uwe na kiasi. Uko pamoja? Umeelewa?
Nimeelewa.
Sawa. Swali lingine ukiwa uko nayo.
Swali lingine ni la kuhusu vyakula. Kuna fungu nilisoma katika kitabu cha Mariko. Mariko 7.
Mariko 7.
Fungu la 18.
18 hiyo.
Ikasema ya kwamba kila ambacho kiingiayo ndani ya mwanadamu hakitamdhuru, lakini ile ambayo inatoka nje.
Akimdhuru. Ila kimtokacho. Si ndivyo? Hiyo ni ukweli. Sasa hiyo hukuelewa nini hapo? Sababu kikuingiacho sasa, wacha nikuulize. Ama wacha usome kwanza muktadha wake ndio tuelewe. Hebu anzia fungu lake la 14. Hiyo hicho kitabu Mariko 7 hiyo, sasa 14.
Biblia inasema akawaita mkutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi,
Kwa hivyo sasa maandiko yanasema kilicho nje ya mtu akiweza kinapomwingia hakiwezi kumtia nini? Unajisi.
unajisi.
Tuko pamoja?
Lakini kile ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Unajisi.
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
Kwa hivyo tumegundua ya kwamba kinachomwingia mtu hakiwezi kumtia unajisi ama kimletee madhara yoyote. Lakini endelea kusoma, kwa sababu kinachoingia kinaingia tumboni, kinasiagwa, kinamalizia wapi?
Chooni.
Chooni. Ndivyo maandiko yanasema. Endelea kusoma.
Hapo alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za zile mfano, za ule mfano. Akawaambia hivi, Hata nyinyi hamna akili? Hamkufahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni? Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Kwa hivyo akiwa alitakasa vyakula vyote, hebu soma Walawi 11 fungu lake la 7.
Walawi 11 fungu la 7 ikasema, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Msifanye nini? Mule?
Msile.
Msile. Kwa hivyo sasa ikiwa alitakasa vyote, ukule nguruwe?
Hapo sasa ndio nimekuwa Hapana.
Swali, ukule nguruwe? Ukule paka?
Hapana.
Ukule umbwa?
La.
Kwa hivyo vile alivyovitakasa ya kwamba viliwe, ulikuwa umefika fungu la ngapi? 15 ama 16?
Nilikuwa nimefika akisema
nyumbani kwake kwamba akavitakasa vyakula. Si 16 hiyo? Sasa nataka urudi katika Timotheo wa kwanza 4 4.
Biblia ikasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kipokewa kwa shukrani.
Tuko pamoja? Kwa hivyo vile ambavyo alivyovitakasa, yani anakubalia viliwe, ni vile ametakasa ndivyo vinaliwa. Akisema hivyo usikunywe, huwezi kunywa chang'aa. Ama hii maji yenye nimeweka Omo hapa na sabuni nikifulia nguo, nikikunywa sina nzuri, lakini si ni maji. Kwa hivyo vile ambavyo vimetakaswa, ambavyo ni visafi, ndivyo anasema ya kwamba mtu asikusuie kufanya nini? Kula. Sasa rudi katika ile Marko.
Marko 7.
Tujue maana yake sasa. 7 hadi 10, fungu la 17 sasa tulikuwa tumesoma 16.
Biblia ikazidi kusema, hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za zile mfano. Akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni? Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kificho, matukano, kiburi.
Sasa hiyo yote imetoka wapi? Si imetoka kwa moyo?
Naam.
Na kwa akili? Kwa akili. Si namna hiyo? Sasa hebu nisomee kitabu cha Methali 23 fungu la 7, usome Kiingereza. Ya kwamba uone kwamba kile unachokila inadhamini sana imani yako.
23 fungu lake ni Sema, for as he thinks in his heart, so is he.
la 7, Methali. Kama vile afikiriaye ndani ya moyoni mwake, hivyo ndivyo Alivyo.
alivyo. Eat and drink,
Kila anachokikula,
say to ye, but his heart is not with him.
Kwa hivyo kila mtu anachokula, si umeona kulingana na ile andiko, si kiko na sehemu katika maisha ya mtu, katika imani ya mtu. Kwa hivyo ndio Mungu anasema ya kwamba vile ambavyo tunavyovila vinafaa kuwa vimetakaswa, sababu ndivyo, that's what it determines what I will become and what I will be. Kwa hivyo ninachokila ndicho nitakachofanya nini? Ndicho nitakachokuwa. Ndivyo Mungu anafanya nini? Anasema. Nafikiria umeelewa.
Umeelewa.
Swali lingine. Wewe umeuliza imani ya nani? Kwa sababu zile kwa sikukuu.
Sasa kuna hii swali ya kwamba mtu anaweza sema unanihukumu kwa njia ya vyakula ama njia ya Sabato. Kwa sababu kuna fungu unaosema mtu asihukumu katika Sabato.
Wala kile unachokula wala unachokunywa. Hebu soma Wakolosai 2, nafikiria fungu lake la 16 na 17 ndio mambo yanapatikana.
Wakolosai 2
11, yaani fungu la 16 na 17.
Inasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Kwa hivyo sasa umesikia mtu asikuhukumu katika vinywaji Au sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Wewe kulingana na mafikira yako, nani alikuwa ananena hiyo maneno?
Anayezungumza ni Paulo.
Si ni Paulo? Paulo yeye alikuwa anapumzika siku gani?
Siku ya Sabato.
Si ni Sabato? Ninaweza kuwa nakunywa uji na nikukataza kwamba wewe usikunywe?
Hapana.
Hawa wenye anaambia si tayari walikuwa na chakula na vyakula na vinywaji. Si asubuhi tumekunywa uji pale, mandizi na chapati. Tukakula na maembe. Si tulikuwa na hizo vyakula? Sasa hizo vyakula walikuwa navyo vimetakaswa. Ndio walikuwa nawaambia mtu asiwahukumu kwavyo. Tuko pamoja? Sababu akisema ukunywe chochote, ukunywe chang'aa?
Hapana.
Mbona sasa? Sababu ni kinywaji. Sababu hakijatakaswa. Kwa hivyo vile vyakula ambavyo vimetakaswa walikuwa navyo tayari, mtu asiwahukumu kwavyo. Mwandamo wa mwezi walikuwa nao tayari, mtu asiwahukumu kwayo. Walikuwa na wapumzika Sabato, mtu asiwahukumu kwa Sabato, sababu alikuwa nayo tayari. Ni kama sasa Mungu akisema sasa sisi tu juu ya sheria. Sasa wacha nikuulize. Si hapa tuko katika mahali kuna bandits?
Naam.
Wanaiba ng'ombe, wanaua watu. Wako na bunduki. Uko na bunduki hapa?
Hapana.
Wewe ni mwizi?
Hapana.
Sasa maaskari wakipita hapa hata ikiwa ni wanajeshi, utakimbia?
Hapana.
Sababu hiyo sheria sasa ikufuate. Wao ndio watakimbia sababu wewe hakuna mahali mtapatana. Tuko pamoja? Hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Sababu wao walikuwa na chakula ambacho kimetakaswa. Kwa hivyo mtu asiwahukumu katika hiki chakula ambacho kimetakaswa. Hata ukitafutwa hakuna vile utajipata katika mashaka kama hayo. Umeelewa?
Nimeelewa. Hata Sabato mtu asikuhukumu.
Mtu asikuhukumu sababu hao akiwahukumu, akiwaambia ya kwamba mtu asihukumu kwa Sabato, tayari walikuwa wanapumzika Sabato. Sababu Paulo mwenyewe si alikuwa anapumzika Sabato. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 13, soma fungu lake la 44. Usikie kwamba vile anasemaje Paulo na wengine walikuwa wanapumzika siku gani.
Mariko.
Matendo ya Mitume, sijasema Mariko. Matendo ya Mitume 13 fungu lake la 44. 13.
Matendo ya Mitume 13:44. Hata Sabato ya pili, watu wengi, karibu mji wote, wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Hata Sabato ya pili, watu wengi, karibu mji wote, Wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
La Mungu.
La Mungu. Endelea kusoma kwenda chini.
Kwenda chini ikasema, bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
Sasa nani alikuwa amekusanya watu siku ya Sabato?
Paulo.
Si ni Paulo?
Naam.
Nani amewaambia mtu asihukumu?
Paulo.
Kwani yeye angepumzika Sabato akataza wengine na akusanye watu? Hii mambo mengine unajua kwa nini unajua watu wanasema hivyo? Hebu soma kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo, yaani wa Petero. Waraka wa pili wa Petero 3 mstari wake wa 15 na 16. Usikie vile watu wamepotoa maandiko ya Paulo na kuyasoma vile jinsi ile yasivyosema na mtu anaweka mambo yake.
Inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu.
Nanyi
Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Paulo
Vile vile kama katika nyaraka zake zote, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Tuko pamoja? Kuna mambo magumu katika nyaraka za Paulo, vigumu kuelewa nayo. Kwa nini?
Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa, Kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa. Unasikia? Sasa watu hupotoa maneno kuyabadilisha kwa sababu gani? Hawana elimu ya kimbinguni. Sasa mambo ya Mungu, unajua utumii formula ya Pythagoras theorem ama half pH. Unatumia Formula 1 ndio elewa mambo ya Mungu. Hebu soma katika kitabu wa Korinto wa kwanza 2 mstari wako wa 14 na 15. Usikie jinsi ya kuelewa mambo ya Mungu. Sio hivyo tu. Kuamuka kukula ugali sukuma wiki ama omena unasema kwamba umeelewa, sio hivyo. Kuna kitu inahitajika ndani yako ndio uelewe. Usiyapotoe.
Wakorintho wa kwanza
2 anza 14 na 15 inasemaje?
Biblia ikasema, Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Formula ya kuelewa mambo ya Mungu. Basi mwanadamu Wa tabia ya asili hayapokei maneno ya Roho wa Mungu.
Mungu. Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, Kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hivyo mambo ya Mungu unayatambua kupitia kwa Roho wa Mungu, ndiye anakufafanulia. Kwa endelea kusoma 15.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hayatambuliwi na mtu.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, Wala hayo hayatambuliwi na mtu.
Na mtu.
Kwa hivyo mambo ya Mungu yameandikwa katika roho na yatambuliwa kupitia kwa roho. Kwa hivyo ikiwa hauna roho wa Mungu ndani yako anayekutawala, hauwezi ukaweza kutafsiri maandiko yake vile yalivyo. Lazima uyapotoe, uweke mambo yako. Ndio sababu unaona sasa katika dunia hii makanisa imejaa sana kama masoko. Imejaa sana tu. Mtu anakuja huko na mambo yake anaweka, anakuambia, anakuaminisha vitu zenye haziko kwa maandiko. Si uliona juzi tukisoma kuhusu meza ya Bwana? Wengi hawatawadhani miguu, na Yesu ndiye alituamuru tufanye kwa ukumbusho wake. Lakini sasa wengi hawafanyi. Na huko kanisani wanakula biscuit na soda ya Fanta. Nani alikwambia ikuwa itapotea? Na watu wanaimba huko chezea Yesu, kuruka ruka, hiyo sasa ndio wanatoka wanaenda nyumbani. Hakuna kitu hapo kichepa. Hiyo Mungu anakataa. Kwa hivyo kinachohitajika katika maneno ni kusoma andiko kwa andiko, amri juu ya amri. Ndivyo nasema katika Isaya, ile ukisoma Isaya 29 fungu lake lile la 10 kuelekea pale mbele. Kwa hivyo ndivyo maandiko yanasema. Kuna swali lingine? Umemaliza?
Na swali moja la mwisho.
Ulikuwa umeuliza?
Natafuta hiyo fungu.
Unatafuta ama ilikuwa unauliza?
Nataka nisome. Waebrania.
Waebrania ngapi?
Waebrania 10:26.
4. Nasema.
Biblia inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Ile kweli, Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Hiyo sasa uko na swali gani hapo?
Sasa swali langu ni hili. Nikitenda dhambi kwa makusudi, kama vile sasa najua kutunza Sabato ni amri ya Mungu, na najua hiyo siku ni siku ya Jumamosi, na nikose kulitunza kwa makusudi, sitasamehewa na Mwenyezi Mungu kulingana na hilo fungu.
Kulingana na hilo fungu. Hivi inamaanisha
Hivyo ndio.
Unamjua Petero?
Naam.
Yesu alimwambiaje wakijiandaa katika Yesu kwenda kusulubishwa? Si alimwambia utanikana mara tatu?
Eh,
Alimkana ama kumkana?
Alimkana.
Baadaye.
Alimkana na alikuwa anajua alikuwa akaambiwa.
Baadaye. Petero atakuwa mbinguni ama atakuwa? Yesu alisema nini kumuhusu katika Mathayo 16?
Mathayo 16.
Hebu anza fungu lake la 16.
Mathayo 16:16. Biblia ikasema, Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili,
Havikukufunulia hili kama vizuri.
Havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Kwa hivyo sasa alisema juu ya mwamba atalijenga kanisa gani lake, sababu najua jina Petro kwa Kiebrania ilikuwa inaitwa Petros, it is a rock. Tuko pamoja? Ndiye anasema sasa huyo ndiye aliidhinishwa kanisa la kwanza likajengwa katika mwamba wake, yaani yeye wao ndio waanzilishi. Tuko pamoja? Si alimkana Yesu? Na Yesu sasa hapo anasema nani ameanzisha kanisa? Si ni yeye?
Petero.
Si alimkana akijua? Sasa unamjua mtu anaitwa Daudi?
Naam.
Alipigiwa kura kama vile tunapigia Ruto. Si ni Mungu alimchagua? Si alikuwa anajua amri kumi za Mungu? Unakumbuka alifanya nini? Hebu soma Samueli wa pili 11 usikie kitu alifanya. Ndio sasa nikujibu hiyo kulingana na maandiko ndio utaelewa.
Samueli wa pili 11.
11. Anza mstari wake hapo wa kwanza kiteremko usikie.
Sasa Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani.
Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, Kwa hivyo sasa kulingana na mwaka mpya, wafalme wote wa Israeli walikuwa wanaenda vitani mwanzo wa mwaka mpya, na wafalme ndio walikuwa makomanda wa ile vita. Sasa endelea kusoma.
Daudi akampeleka Yoabu
Daudi Daudi akampeleka Yoabu kwa niaba yake akamtuma nani? Yoabu.
Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauzuru Raba, Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
Wakauzuru Raba.
Ikawa wakati wa jioni.
Kwa hivyo agizo lilikuwa kwamba Daudi ndiye angeenda, lakini hakuenda, akamtuma Yoabu. Sasa akabaki nyumbani, ikawa jioni akafanya nini? Endelea kusoma sasa.
Sorry. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka, akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule
Sasa swali, huyo mwenye alilala naye akamnajisi alikuwa mke wa nani?
Uria.
Si ni Uria?
Eh.
Mke wa nani? Si ni mke wa Uria? Bathsheba mke wa Uria.
Eh.
Si Uria ako vitani?
Naam.
Lakini si huyo alijua ni bibi ya mtu? Hebu soma kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 17 penye nasema ya kwamba usitamani mke wa mtu.
17.
Eh.
Biblia ikasema, usitamani nyumba ya jirani yako.
Nini?
Simu imepigwa.
Hiyo ikate.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako.
Kwa hivyo sasa imesemaje? Hiyo ni amri ya 10 najua. Daudi alikuwa anaijua? Maandiko imesemaje? Usitamani mke wa Jirani yako.
jirani yako.
Si alitamani? Na kuna hapo chini, hebu soma hapo penye nasema ya kwamba usizini. Amri ya ngapi hiyo? Ni ya 6 ama ni ya 7?
Ni ya 6. Inasema usizini.
Usizini. Si alizini? Kwa hivyo sasa amri ya kwanza amefunja, ametamani. Amri ya 10 amefunja. Ya pili amefanya nini? Amesini. Si namna hiyo? Hebu ya hiyo ya 7 inasema ya kwamba usiue. Si inasema usiue?
Eh.
Na sasa si aliua Uria? Si amevunja amri ngapi? Tatu.
Tatu.
Tena ya 9 inasemaje? Hapo 18. Si inasema usishuhudie uongo?
Naam.
Si alishuhudia uongo? Isa alivunja amri ngapi?
4.
Si ni 4? Sasa si alifanya makosa ambayo angeenda mbinguni? Na alikuwa anajua. Si alikuwa anajua?
Kwa makusudi.
Sababu alipoambiwa kwamba Uria, yeye ndiye alikuja sasa ukisoma hiyo 12 hapo katika kitabu cha Samueli. Yaani ukiendelea katika hiyo Samueli 11, mbili, ya pili 11, yeye ndiye aliandikisha barua wakati alijaribu kumshawishi Uria ili ya kwamba waenda lale kwake, lakini Uria hakuenda. Sasa akamshawishi, ndipo akafanya nini? Akaandika, alipokataa akampatia mpaka kileo hakukunywa. Ndipo akafanya nini? Akamwandikia barua, akachukulia Uria, yani akachukulia Joab inayomwamuru ya kwamba wakati vita imechacha moto, Awekwe mbele na awawe.
Awekwe mbele.
Si unaona hivyo? Kwa hivyo nani aliua Uria?
Daudi.
Si Daudi? Akifanya hivyo tena alipoletewa habari akalia sana. Amemuua jemedari wake. Sasa unajua Mungu anasemaje kuhusu Daudi? Hebu soma Samueli wa kwanza 13:22 nafikiria.
13.
22. Sikia vile anasema kuhusu Daudi. Huyo muuaji, mzinzi, mwenye amevunja amri 4. Labda wewe hujafanya hiyo, hujafanya hata moja hiyo. Nasemaje?
Samueli wa kwanza 13.
Hebu soma 22 nafikiria ikiwa sio 23.
Inasema, hivyo ikawa siku ya vita, haukuonekana mkononi mwa mtu yeyote.
Hebu soma 23, kuna kitu nataka hapo.
Inasema na jeshi la Wafilisti.
Ni hiyo kweli? Mbona ipatikani? Hebu soma, oh, soma kitabu cha Sio nini, soma kitabu tunaita Acts 13 verses 22 and 23.
Zaburi. Okay. Matendo ya Mitume 13 22 ikasema,
13, 22 na 23. Tena.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi.
Soma Kiingereza ndio inaleta vizuri.
Okay.
The man after my heart.
It says, and when he had removed him, he raised up unto them David to be their king, to whom also he gave testimony and said, I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will.
Amen. Kwa hivyo Tuko pamoja. Yesu alizaliwa kutoka kizazi gani? Si ni cha Daudi?
Naam.
Na alifanya dhambi gani?
Aliua.
Kwa hivyo Daudi atakuwa mbinguni ama atakuwa?
Atakuwa.
Na pale ulisema ya kwamba ukifanya kusudia mbinguni uwe Soma kwa muktadha hiyo.
Uendi.
Sasa inasemaje? Mbona Daudi anapatikana mbinguni? Ni kitu gani Mungu anahitaji tukifanya dhambi? Soma Zaburi 51 fungu lake la kwanza kuteremka hapo usikie vile Daudi anasema.
Zaburi 51
Anza fungu lake la kwanza.
Ikasema, E Mungu, unirehemu, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakaze dhambi zangu.
E Mungu, unirehemu
Verse 3. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
Kwa hivyo Daudi alisamehewa ama hakusamehewa? Tuko pamoja. Kwa hivyo kitu gani Mungu anahitaji kufanya dhambi?
Kutubu.
Si ni hiyo? Ndio sababu anasema, hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana 9, anza mstari wa 8 na wa 9. Sikia vile anasema.
1:9.
8 na 9.
Biblia ikasema, if we say that we have no sin,
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe,
twajidanganya wala kweli haimo mwetu.
Wala kweli haumo ndani mwetu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukisema ya kwamba una dhambi, unajidanganya tu. Najua dhambi ni kama sasa, si umeona nikimwaga maji huko? Si nilikuwa nimefua nguo shati nyeupe. Si ile matope imevuka mpaka imeangukia shati hapo. Dhambi ni jinsi hiyo. Umeshawahi jua kwamba kutema kikohozi hapa chini, mtu akipita kimkere moyo, hiyo ni dhambi? Ama ukipata miiba iko mbele kama ile nilidunga juzi. Upate ya kwamba wewe Mungu amekupatia ujasiri wa kuona ufuke na idunge mtu wa nyuma. Unajua hiyo ni dhambi. Kwa hivyo dhambi ni kitu kibaya sana. Ndio sababu tumekombolewa kwa neema. Tuko pamoja? Sasa hapa amesema ya kwamba, hebu soma fungu la 9 usikie vile anasema.
Fungu la 9 ikasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, na wa haki hata atuondolee dhambi
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Zetu.
Tuko pamoja?
Na kutusafisha na udhalimu wote.
Kwa hivyo Mungu anahitaji nini ukitenda dhambi?
Toba.
Si ndio? Hata Judas ni kwa sababu alikuwa amechukuliwa kwa kumtoa Yesu Kristo, hata angeokolewa. Lakini sasa ikafanya nini? Kusoma katika Mathayo 27 akajiua.
Akajiua.
Tuko pamoja? Kwa hivyo kile Mungu anahitaji ni kutubu. Hata ukisoma katika Methali 28 fungu la 13 inasema ya kwamba afichaye dhambi zake hawezi akasamehewa, lakini asiungamaye na kusiacha atasamehewa. Ni hivyo tu. Kwa hivyo sasa hili andiko linamaanisha ya kwamba ukiendelea kufanya dhambi ufe hata kabla hujatubu. Ndio hata ile katika Mathayo 12:33 inasema ya kwamba dhambi zote hata kumtusi mwana wa Mungu utasamehewa, lakini kukufuru Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. It's when you are persistent in sin. You know, the moment you die, you will never repent where you are death. Sababu ndio inasema katika Waibrania 9:27, kama vile mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu.
Hukumu.
Kwa hivyo hakuna wokovu baada ya kifo. Lakini tungali hai kama sisi, ukisoma Isaya 38 fungu la 19 inasema tungali hai kama mimi leo tunaweza kutubu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu tuko na hiyo msamaha. Sababu katika kitabu ya Warumi 8 ukisoma fungu lake la 34 Yesu anakaa katika kiti cha rehema akiendelea kutuombea. Tuko pamoja? Lakini akisimama, because he is on a sitting position. Atakaposimama neema ikifungwa hatuwezi kusamehewa. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo sasa kuna msamaha. Lakini ukiwa umefungwa hautasamehewa.
Nimeelewa, nimeshukuru.
Asante, Mungu akubariki kwa hayo machache. Wacha sasa nianike hizi nguo, mengine tutaendelea mchana.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana hata wenye wametazama.